E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tunakutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Lukamba yamekuwa ni mengi kweli kweli, baada ya kuwa kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa akifanya mazungumzo na akadai kuwa yeye akiwa na mwanamke, yule mwanamke anakuwa anamlipa mshahara. Yaani Lukamba ndo anakuwa analipwa mshahara kwa kuwa na mwanamke yoyote kwenye mahusiano. Anasema kwa sababu yeye ni superstar, alafu ni mzuri, alafu pia anapiga show. Kwa hiyo manake yule mwanamke lazima anakuwa analipa pesa kwa sababu ya hizo kazi ambazo Lukamba anazifanya, lakini pia uzuri alionao, ustaa alionao, kupendwa na watu. Kwa hiyo mwanamke akiwa naye lazima yule mwanamke amlipe mshahara Lukamba. Watu wanasema ndio bana sababu sasa unachukuliwa na video ukiwa unapiga show ili utakapoondoka mwanamke aweze kuuza zile video aweze kurudisha pesa yake. Ndio kilichotokea kuwa baada ya Lukamba kutoka kwa Cecy akaingia kwenye mahusiano na mrembo mmoja hivi, ambako Lukamba anasema huyu mrembo kwa sababu kuna video kwa Mange Kimambi ambazo Mange anasema kwamba atazitoa ya siku ya Idi, Lukamba akiwa anapiga show. Unaona bwana, na Lukamba akasema hizo video aliyeenda kuziuza ni huyo mwanadada ambaye alikuwa naye, ambapo kwa sasa hivi ni ex wake, na akadai kuwa hizo video yeye ndo alikuwa nazo, yeye ndo alikuwa na rekodi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanasema kwamba basi ndio maana kwa sababu yule mdada alikuwa anakulipa mshahara, manake pesa yake ataenda kuirudisha kwa Mange Kimambi. Naona bwana.
Twende kipumbavu, yani kuna namna fulani lazima fee. You understand? Yani kuna kitu lazima kinaitwa fee. Fee ni malipo. Huwezi kukaa na mtu kama mimi handsome boy maarufu star na nafahamika napendwa na nini mzuri napiga show alafu eti ukae na mimi bure. Hii kitu haiwezekani. Kwa lazima unakuwa ulipie fee kwa sababu kwanza mimi huwa natumia, yani mimi na dem, mimi nikiwa na dem huwa tunatumia uzuri wangu. Alafu hela tutatumia za kwake.
Sorry boss.
Twende kipumbavu, yani kuna namna fulani lazima fee. You understand? Yani kuna kitu lazima kinaitwa fee. Fee ni malipo. Huwezi kukaa na mtu kama mimi handsome boy maarufu star na nafahamika napendwa na nini mzuri napiga show alafu eti ukae na mimi bure. Hii kitu haiwezekani. Kwa lazima unakuwa ulipie fee kwa sababu kwanza mimi huwa natumia, yani mimi na dem, mimi nikiwa na dem huwa tunatumia uzuri wangu. Alafu hela tutatumia za kwake.
Sorry boss.
Na huyo akaja akasema kwamba sasa ana uzuri gani huyo naye? Huyo akaja akasema kumbe huyu jamaa ni chizi eh? Nimeamini kuna wanaume wanajiuza, huyu ni mmojawapo. Huyo akaja akasema kwamba utakuja anasema kwamba ipo siku subiri. Huyo akaja akasema kashajikuta basi tena. Huyo akaja akasema bangi gani anavuta huyo? Huyo akaja akasema unatia aibu mwanaume mwenzako, unatia aibu wanaume wenzako mzee baba. Yakaja akasema du, mwanaume huyo eti jamani, eti anatumia uzuri wake. Yakaja akasema kila mtu ana mtusi, kwamba kila mtu ana mtusi, pia nyinyi wanawake mnatumia uzuri wenu kwa wanaume ili wanaume waweze kuwapatia pesa. Yakaja akasema kauza video yake kwa Mange Kimambi, kwa sababu kwamba huyu naye hana jipya. Yakaja akasema muache asikaze, ila wasokaza wote watambue wanakaza sasa hivi, baadaye watakaza walioshindwa kujikaza. Una maana gani huyo? Yakaja akasema kwa uzuri gani alionaye na hizo ndevu zake. Huyo akaja akasema pia kwamba tafuteni wimbo wa Denyo rasmi unaitwa Wabaya. Huyo akaja akasema kwamba du, kweli mapenzi ya kweli yamebaki kwa mama. Huyo akaja akasema pia kwamba wanaume tunaaibishwa huku kwa sababu kwamba Lukamba huwa anachangamsha mtandao bwana, anasema msichukulie serious. Akaja akasema mbona natapika mie, mwanaume anajisifu kwa uzuri, wenzio wanajisifu pesa. Wanaume wa Dar es Salaam bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema mnadeti vitu vya ajabu kweli kweli.
Yakaja akasema sasa si yakaja akasema pia kwamba du, kama jinga vile linatuaibisha kweli kweli wanaume, jinga hele. Kwa sababu kwamba tafuta hela we mbwa, nilikuwa na kuheshimu, kumbe ni mbwa tu, mwanaume mzima hovyo. Anasema kwamba halina hata akili, utalii wa siku moja. Yakaja akasema kwa uzuri gani wewe mbwa, umezoea kulelewa, mpumbavu mkubwa wewe. Yakaja akasema pia kwamba olewa basi, unasubiri nini wakati wewe ni mzuri? Yakaja akasema kaa aisee, huyo ni mwanaume kweli. Yakaja akasema pia kwamba mjinga mmoja wewe, mtoto wa kilima hewa. Yakaja akasema pia kwamba halafu na kuna limtu linaenda kuwa dem lake. Yakaja akasema mbona huyu kama amewehuka vile, yaani kama hayupo sawa, eti mwanaume anajisifu uzuri, na hisi Shumi anajuta kuzaa naye. Yakaja akasema aende kwa apu akafunguke basi, kwa sababu kwamba huyu ni mwanaume kabisa, kwamba huyu ni mwanaume kabisa. Anasema kwamba tena mwenye mwanamke kabisa kaa. Anasema hebu wanawake acheni kudeti na vishitobe kama hivi. Yakaja akasema haka kana ugonjwa, sio maneno ya mtu mzima hayo. Mwingine akaja akasema kweli jitambue kwanza wewe. Anasema kwamba watu watafatia hii philosophy unaoitumia ni sahihi. Anasema kwamba acheni chuki binafsi wadau, nasoma sana komenti. Naona gani huyu? Yakaja akasema kwamba huyu anaanza kupagawa, ndio maana Simba kakitimua. Yakaja akasema pia kwamba wanaume wa siku hizi bwana na ninyi ni wazuri kumbe kaa. Anasema kwamba mie nilijua ni mahandsome, wewe kumbe ni mzuri. Okay. It is fine. Yakaja akasema mimi nadhani bora niwe single, yani uzuri wako eti nitoe nini pesa mfukoni mwangu? Mungu wangu nifundishe kunyamaza. Mimi huo uzuri na kula au anasema ila wanaume weupe bwana ndio zao, but sio wote. Huyu akaja akasema
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.